Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aagiza kamati za maafa ziungane na waratibu wa kukabiliana na CORONA. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali imeandikwa taarifa kwa vyombo vya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kamati za maafa katika ngazi ya mikoa na wilaya ziungane na waratibu wa kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya CORONA COVID-19 waliopo katika maeneo yao. Pia Waziri Mkuu amewasisitiza Watanzania waendelee kujikinga na ugonjwa huo kwa kuhakikisha wanajiepusha na misongamano isiyokuwa na lazima, na hata wakienda kwenye maeneo ya kutolea huduma kama sokoni, vituo vya mabasi, wapeane nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo tarehe 26 Machi 2020 wakati akiongoza kikao cha kamati ya kitaifa cha kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya CORONA ofisini kwake Mlimani jijini Dodoma. Kikao hicho kimehusisha wajumbe kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Waziri Mkuu ameagiza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ipeleke wataalamu katika maeneo yenye mahitaji makubwa kama kwenye viwanja vya ndege, vituo vya mabasi na bandarini. Na nukuu, lengo letu ni kuhakikisha nchi inabaki salama. Hivyo Watanzania tuendelee kuwa na tahadhari ya kutosambaa kwa ugonjwa huu, na pale tunapokwenda kwenye maeneo ya kutolea huduma tujipe nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine. Waziri Mkuu amesema kamati hiyo inatakiwa ifuatilie na isimamie vizuri ili kuhakikisha watu wote wanaoingia nchini wanapimwa na wanafuatilia ili kujua historia zao za safari katika kipindi cha siku 14, lengo likiwa ni kuzuia maambukizi hayo yasisambae kwa jamii. Amesema watu wote waliopewa dhamana ya kuratibu zoezi la kupeleka watu walioko kwenye karantini wahakikishe wahusika wanafika kwenye hoteli walizochagua. Pia serikali inafanya utaratibu wa kutenga maeneo ambayo watu watakuwa wanakaa bila gharama na yatakuwa na huduma zote muhimu. Pia Waziri Mkuu amevishukuru vyombo vya habari nchini kwa ushirikiano wanaotoa kwa serikali katika kuelimisha umma namna ya kujikinga na virusi vya CORONA, ambapo amevitaka viendelee na utaratibu huo kwani utasaidia wananchi kupata elimu na kuweza kujikinga na maambukizi hayo. Machi 23, 2020, Waziri Mkuu aliunda kamati tatu kwa ajili ya kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya CORONA COVID-19. Kamati hizo ni ya kitaifa ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu na itahusisha Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Wenye Ulemavu, Waziri wa Ulinzi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wengine ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pia Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Msemaji Mkuu wa Serikali, Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Fedha wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Katika kikao cha leo, Waziri Mkuu ameongeza wajumbe wawili ili waongeze nguvu katika kukabiliana na virusi vya CORONA, ambao ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tutaendelea kukuletea taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi, lakini cha msingi endelea kukaa karibu nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago TV, lakini pia unakumbuka kutana notification ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa hizi,